Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nasema ukitaamal katika baadhi ya ayat katika Surat Al- Anbiyaa, kwanza tutizame aya ya 22 inayosema lau kana fihima alihatun illa Allahu la fasadata fasubhanallah subhanallah fasubhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Lau kana fihima aliha, lau katika mbingu na ardhi, fihima mbili hizi, alihatun, Mungu yoyote yule, ilah Mungu mmoja, aliha miungu mingi. Kilikuwa kuna miungu mingi kama walikuwa kia nini katika yani Greek theology yao wanavyoamini miungu chungu zima, Mungu wa mvua, Mungu wa jua, Mungu wa usiku, Mungu wa mchana, na Zeus ndio bosi wao, bosi kuu, ndio Mungu mkubwa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Yani huyu anataka jua, huyu anataka mvua, huyu anataka usiku, huyu anataka mchana, huyu anataka joto, huyu anataka baridi, huyu anataka ulimwengu uripuke, huyu anataka lao uendelee. Subhanallah. Ingelikuwa miungu mingi, halafu nani atakayeshinda? Halafu kwenda kupigizana kelele mbele ya baba yao Zeus huko. Astaghfirullah. Kwa hivyo hapa mtu akikaa akifikiri kama kuna Mungu yote mwingine ghairi Allah, ulimwengu ungefisidika au la fasadata, la fasadata tamu taanith, kwa sababu yote kike, al-ardh hiya inatumika kwa kike, na alif hiya ya muthanna ya watu wawili, viwili, vitu viwili yani. Law kana fihima, kwa sababu juu kumetaja walahu fi man fi samawati wal ardh katika aya 19. Kwa hivyo inazungumza na samawati na ardhi hapa. Na law kana fihima aliha illa Allah, ghairu Allah ambao hawataki kumwabudu makafiri, basi ingelikuwa kuna miungu mingine kama wanafikiri wao, hata kuweka na masanamu pia miungu. Law kana fihima aliha illa Allah la fasadata, ulimwengu ungefisidika, ungetokea corruption kubwa, ungekuwa na maripuko kila mara. Fa subhanallah, ametakasika Allah aliyekontroli ulimwengu wote, wa huwa almuhaimin, mwenye kuendeleza na kuelekeza kila kitu anachotaka yeye, wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, na mwenye kulazimisha jambo analotaka juu ya waja wake wote. Fa subhanallah, yeye ndo rabbil arsh amma yasifun, tofauti kabisa Mungu huyo na yote sifa mnazowapa miungu mingine. Astaghfirullah. Haya, tukitoka kwenye miungu mingi tunakuja Mungu mtoto sasa. Hapo hapo katika aya 26, waqalu ittakhadha arrahmanu walada, wakasema nini? Arrahman, mwingi wa rehma, amejichukulia mtoto. Na mambo yote ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu inakuja subhana, subhana, ina subhana tasbih, kumtakasa Mwenyezi Mungu na kumpwekesha na kumtakasa katika kila sifa za viumbe. Anakuwa hana Mwenyezi Mungu, ametakasika na kila viumbe ndio wenye sifa hizi, huyu mkali, huyu mwenye nguvu, huyu mwembamba, huyu mwepesi, huyu mzito, huyu anaweza kufanya hichi, huyu anaweza kufanya hichi, vyote vya to the level of nini, makhluqat. Lakini Mwenyezi Mungu level yake mweza kila jambo, anahitajia neno subhana. Kwa hivyo hao wanaoita wote kama ichukulia watoto, ikiwa malaika, ikiwa nani, kama ndo watoto wa Mungu wa kike, bal ibadun mukramun, ikiwa malaika hawa ni waja waliokirimiwa na Mwenyezi Mungu kwa kujaliwa. Bismillah, tunaendelea na sura Al- Anbiyaa. Aya muhimu sana hii, aya 30 inasema awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Awalam yara alladhina kafaru, an-nidaa lilkuffar, wito huu kwa makafiri hawaoni hawa, na hapa si kuona kwa macho.
Si kuona kwa macho, na tumeona sana yara kuona, mara nyingi yara kutizama kwa macho, kutizama kwa moyo, yara kutizama kwa ilmu, kufanya research, utafiti na kutafuta. Hata lile jambo ambalo limeonekana na watu wengine wewe hujaona, lakini jinsi ilivyokuwa ni kitu chenye kujulikana na watu wote, watu hawajawahi wala hawajaona, kama ilivyotokezea matembo kuingia na kutaka kuvunja Al-Kaaba. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Mwenyezi Mungu anasema alam tara, hujaona ya Muhammad, kaifa faala rabbuka, vipi amefanya Mola wako bi ashabil fil. Ruya ile si kwamba ameona Mtume, hajazaliwa, ndio mwaka aliozaliwa amul fil, lakini kuona kule huoni, ukapima ukazingatia kwa vitu ambavyo wameviona wote, wamesadikisha, kwa sababu wote kauli moja. Wamekuja matembo walikuwa idadi kadhaa, wakataka kujumu, wakageuza njia, kila kielekezwa wanageuza, wakaja ndege wakawa tayra ababil. Haya yote haya watu wameona na wamesimulia. Kwa hivyo tukio lolote kubwa si lazima wewe ulione, lakini unaweza ukaambiwa lam tara, hujaona. Kwa hivyo awalam yara alladhina kafaru, hawajaona hao makafiri. Na hii wanaambiwa hasa mascientist wao walosema kwamba hiki kilikuwa kitu kimoja dunia nzima. As-samawati wal ardha, mbingu na ardhi, kanata. Hapa tunakuja tena hapa, kwa sababu maudhu samawati wal ardhi hii imetajwa huku ni katika miujiza. Aya hii miujiza hapa, ukitazama ukienda katika aya yetu ya 19, aya inasema nini kule? Aya ngapi? Ya 22, law kana fihima fi samawati wal ardhi aliha illa Allah la fasadata, zingefisidika, zingeharibika, zingetokezea nini, mipasuko na milipuko na kila kitu. Hapa iko nini? Kanata, zote mbili, mbingu na ardhi, ili kuthibitisha ile aya 22, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardha kanata ratqan, ilikuwa kitu kimoja, yote imekamatana pamoja, is one whole thing, yani ratqan. Halafu Mwenyezi Mungu anasema fafataqna, sisi, fataktu mimi, fatakna sisi, sisi ya izza ya utukufu, Allahu wahid, lakini nguvu zake inatumia plurality kwa ajili ya nguvu, adhamatihi, adhama Mwenyezi Mungu. Fafataknahuma, zote mbili, mbingu na ardhi, tukazitawanya, kila moja kenda sehemu yake, ndio katokezea ule mlipuko ukatawanyika, alafu kila moja ikaenda njia yake. Wa inna la musiuna, tu katika kupanua tu wale. Fafataknahum waja'alna min almai kulla shay'in hayy. Hapa labda kuna siri kubwa sana. Kwa nini kulinganisha vitu viwili, mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja, alafu vikaachana, halafu tukaanza kutokana na maji, na hayo maji yenyewe ambayo ni constituents zake ni hydrogen na oxygen. Ulimwengu wenyewe hasa originally kutoka hydrogen. Kwa hivyo hapa ukitizama haya maji, uhai wa wenye kila chenye uhai original yake ni maji. Waja'alna min almai kulla shay'in hayy, kila kitu chenye uhai. Na umegundua maji ndio asili ya kila kiumbe chenye uhai, chenye uhai. Afala yu'minuna, haamini haya. Naam, bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tunaendelea na taamulat, mazingatio katika sura Al-Anbiya. Hapa tunakuja tunaona haya kwamba kutaja kwamba ja'alna as-samaa saqfan mahfudha, tumejalia hii mbingu yote hii ni kama sakafu mahfudha iliyohifadhiwa vizuri, kama alivyosema, hawaoni mbingu namna gani tumeinua, kaifa banainaha wa zayyanaha, tumeijenga tukaipamba na tumeizuia isidondoke, na msakna tumeizuia alla tazula, nini isije likadondoka mfano. Na mbingu mahfudha iliyohifadhiwa vizuri, kwa sababu naona nini, samaa bighairi amadin tarawnaha, hazina nguzo zenye kuonekana.
Au hazina nguzo na mnaona. Samaa haina nguzo na mnaiona, hazina nguzo za kuzuia na mtaraunaha, mnaiona. Subhanallah, hii jaalna samaa saqfan mahfudha wa hum an ayatiha muridun, wanakataa aya zetu. Aya 32. Halafu na 33 nasema huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahara wash-shamsa wal-qamar, yeye ndio aliumba usiku na mchana na jua na mwezi. Kullun fi falak, kullun, vyote hivi fi falakin yasbahun, viko katika space. Falak hapa mara nyingi tunasema ni space. Yasbahun, vinaogelea vyote, vinakwenda mendo yake, mizunguko yake katika falak, katika universe. Halafu tunakuja katika hizi aya, wama ja'alna libashari min qablika al-khuld. Naendelea aya 34, hatujamjalia binadamu yote kuishi milele. Afa in mitta fahumul khalidun, wewe ya Muhammad kipenzi changu, wewe ufe na wao waweke milele? La, abadan, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Ukitizama katika hii sura Al-Anbiya aya 75 panapotaja habari ya Lut na kabla hapo Nabii Ibrahim, hapa anasema adkhalnahu fi rahmatina, na tukawatia katika rehma zetu. Innahu min as-salihin, hakika yeye adkhalnahu, sisi tukamtia yeye Lut fi rahmatina, katika rehma zetu. Kwa nini? Innahu min as-salihin. Mambo mawili haya, uwe min as-salihin na Mwenyezi Mungu akubali salahi yako, ikhlasi yako ya kutaka kufanya mema, halafu tena unapata rehma zake. Allahumma adkhilna fi rahmatik. Omba dua sana unaposoma aya hii, wa adkhilna fi rahmatina, Allahumma adkhilna fi rahmatik, Allahumma ij'alna min as-salihin, innahu min as-salihin, Allahumma adkhilna fi rahmatik waj'alna min as-salihin. Naona waomba dua unaposoma aya kama hiyo, ukifika waadkhalnahu fi rahmatina innahu min as-salihin, Allahumma adkhilna fi rahmatik, Allahumma ij'alna min as-salihin. Omba, lazima uombe, kwa sababu dua kama hizi ndio pale unapopata ile reaction ya kusoma kwako Qur'ani na kufahamu kwako na kuyajibu haya maneno. Unaambiwa wewe haya maneno haya, unataka rehema zetu, na wewe omba kama hivyo, kama alivyopewa mitume. Kwa hivyo hapa tizama, tukaenda hapo, tukitoka tunarudi kwenye sura ni sura Naml alivyosema nani Nabii Suleimani baada ya kusema mdudu chungu ingieni katika majumba yenu, udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun, wasije kanyageni kanyageni kuvunjeni vunjeni na wao wahisi. Akasema fatabassama dhahikan, na anacheka. Akasema qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayhi. Dua hii someni sana. Awzi'ni an ashkura, nipe fursa nishukuru, an ni'mataka allati an'amta alayhi wa ala walidayya, ulionineemesha mimi na wazee wangu wawili, wa an amala salihan tardah, ndio hapo min salihin, wa an amala salihan tardah, na nipe fursa nifanye mema, nijalie nifanye mema yenye kukuridhisha. Waadkhilni, na unitie, birahmatika, kwa rehema zako, fi ibadika salihin, katika waja wako wema. Naam, tunaendelea tena katika taamulat, mazingatio ya Surat Al-Anbiya. Ukitizama aya ya 83, Nabii Ayub alipokuwa amekaa na ugonjwa wake miaka 18 akamwomba Mwenyezi Mungu kwa kauli hii, inni massani adh-dhurr. Hapa aya inasema wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani adh-dhurru wa anta arhamur rahimin. Kwa hivyo dua kama hii ya mtu mgonjwa amwombe Mwenyezi Mungu, soma rabbi inni massani adh-dhurr wa anta arhamur rahimin.
Imenikamata madhara, yani mnaumwa mgonjwa, wa anta arhamur rahimin, mwingi wa rehema. Hata ukitizama utaona aya inayofuatia 80 fa, basi hapo hapo fa hii ya kinachofuatia pale pale, fastajabna lahu, tukamjibu tukamtekelezea maombi yake, fakashafna ma bihi min dhur, tukamwondoshea yale yaliokuwa nayo ya dhur. Kwa hivyo nzuri tuwahi kusoma. Kadhalika alipokuwa katajwa hapa Ayub, alafu baadaye wa Ismail wa Idris wa Dhulkifli, hawa kullu min as-sabirin. Subra muhimu sana. Halafu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya subra yao na ibada zao anasema wa adkhalnahum fi rahmatina. Moja katika themes za Surat Al- Anbiyaa anatuonyesha hawa mitume namna gani tumewatia katika rehema zetu, na nyinyi kama mnataka rehema ombeni. Kwa hivyo unapokuja ukasoma katika sala zako za usiku, mfano wa adkhalnahum fi rahmatina innahum min as-salihin, kama ile aya ya nyuma tulisoma sasa hivi, wa adkhalnahum fi rahmatina, na tukawatia katika rehema zetu, innahum, hakika hawa mitume hao waliotajwa hapa, mina, miongoni mwa mina salihin. Hili pia zingatio muhimu sana unaposoma aya kama hii ya 86, wa adkhalnahum fi rahmatina innahum min as-salihin. Allahumma adkhilna fi rahmatik, Allahumma adkhilna fi rahmatik, Allahumma adkhilna fi rahmatik, Allahumma ij'alna min as-salihin, Allahumma ij'alna min as-salihin. Ombeni dua, sio tabu kabisa. Na unaposoma madhali sala yako ya sunna na wewe umeshaamua kuingia kumwomba Mwenyezi Mungu na kusoma Qur'ani maneno yake na unamsemeza Mola wako, muombe unachokitaka. Aya hizi unapozifahamu ukazitumia, ukawa active on them, ukawa unajaribu kujibu kustajib na hizi aya, hilo ndio linalotakiwa hasa ya Qur'an. Tunaendelea hiyo aya ya 86 tukiondoka, wa Dhannun, na kuja Dhannun Yunus ibn Matta idh dhahaba mughadiban, na kisa chake maarufu, kawacha kaumu yake akapanda chombo akatupa baharini akaliwa na samaki. Idh dhahaba mughadiban, kaondoka kaghadhibika. Fadhanna an lan naqdira alayhi. Hapa swala, huyu ni mtume na watu wanafikiri fadhanna, alidhani Dhannun Yunus an ya kwamba lan naqdira alayhi, yani hatuwezi kumpata. Hizo zimekuja explanation kama hizo. Vipi huyu mtume anajua uwezo wa Mwenyezi Mungu wa jambo lolote lile, hata akawa yuko tayari kujitupa kwa sababu asiwateketeze watu wengine, akaangamiza watu wengine, akakhiari kujitupa yeye. Imani hiyo, imani yake hizo. Halafu kwamba tadhani au nadhana bimaana yaqin wakati mwingine, fadhanna an lan naqdir alayhi, kwamba hatuna uwezo wa kumkamata. La, abadan. Naqdir al qadr hapa, naqdir bimaana kumtia katika dhiki, kumtia katika dhiki, na dhiki yenyewe kutumbukizwa katika baharini na kukaa siku alizokaa katika tumbo la nini, na huko anaomba dua. Kwa hivyo hapa fadhana an lan naqdir alayhi bimaana kwamba ni kumtia dhiki, kama kule fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama, akimkirimu yule mtu mtihani waliopewa akamneemesha. Wa pili, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa, qadar maa ala qadar alayhi rizqahu, yani kamtia dhiki katika riziki, kampa riziki ndogo, kampa maskini na ufakiri. Qadar alayhi rizqa fa yaqulu rabbi ahana. Kwa hivyo lan naqdir alayhi, alifikiri kwamba hatutomzia katika dhiki. Wallahu alam, ipi maana iliyokuwa na uzito? Ikiwa kwamba alifikiri kwa dharau, hanipati Mwenyezi Mungu nini hatonitia katika adabu kwa kule kwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kwa kuacha umma wake akakimbilia kupanda chombo. Fanada fi dhulumat, dua hii muhimu sana. Fanada fi dhulumat ni an la ilaha illa anta subhanak, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin, mimi katika miongoni waliodhulumu nafsi zao wakafanya makosa na kwenda kinyume na maamrisho yako. Fastajabna lahu, tukamjibu fa hapo hapo, fastajabna lahu wanajainahu min algham, tukamtoa katika dhiki na shida alikuwa nayo. Na si yeye tu Nuh, bwana mtume, la, wakadhalika nunjil mu'minin, hivi ndivyo tunaowaokoa waumini. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Tunaendelea na mazingatio ya Surat Anbiya. Tukitazama Zakaria alikaa aliomba sana mpaka utu uzimani, anataka mtoto kwa ajili ashike kazi yake ya kuongoza Bani Israeli. Na katika dua zake za kuomba, taban alipomwona Bibi Maryam alikuwa akimlea, anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab. Hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu matunda haya. Lazima aulize yametoka wapi, vitu hivi vimetoka wapi? Hunalika daa Zakaria rabba, mbio mbio kenda kumwomba. Akaingia katika mihrabu yake na sali mpaka akashuka malaika akaambia, tunabashiruka bi Yahya. Wa Zakaria aya 89, idh nada rabbahu, wakati anaomba dua ni muomba nini? Rabbi la tadharni farda, Rabbi la tadharni farda, usiniache peke yangu. Wa anta khairul warithin, wewe ni mbora wa kuwarithisha, kuendeleza watu wako kwa vizazi vyao wanaofuatia. Fastajabna lahu, fa hapo hapo wakati anasali fi mihrab, fastajabna lahu, tukamjibu. Wahabna lahu Yahya, tukampa hiba, tukamtunza, tukampa Yahya. Wa aslahna lahu zawja, na mkewe tukamfanya min salihat, katika wema, tukamtengenezea mkewe awe mtu mwema. Sasa basi Mwenyezi Mungu anapotupa ideas za kwamba kwa nini watu hawa wamestahiki yote hakupewa mitume kama hivi vitu hivi, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema innahum kanu yusari'una fil khairat, walikuwa wakishindana katika kufanya khairat, wayad'unana, wakishindana pia katika kuomba dua kwa wingi. Tena dua zao zina mfumo gani? Raghaban wa rahaba, raghaban wa rahaba. Raghba, kwa hamu sana wanaomba, kwa kusisitiza na kushikilia na kuomba kwa wingi sana. Wa rahaba, na kuomba kwa khashia, kwa hofu kabisa. Shuf, tizama hapa katika kuomba dua uwe na hofu, mwogope Mwenyezi Mungu. Udu rabbakum tadarruan, kwa nini? Kwa unyenyekevu wa khufia wa khifa, na kwa utaratibu na kwa kificho na pia kwa kuogopa. Subhanallah, raghaba wa rahaba. Halafu jambo jingine, wakanu lana khashiin, walikuwa na khushuu juu yetu. Kwa hivyo istijaba hii Mwenyezi Mungu kwa hao kwa hapo, kwa sababu nini? Kwa sababu yusariuna fil khairat, wanafanya mema sana. Yad'una na raghaba wa rahaba, wanatuomba kwa hofu na kwa hamu na ikhlas. Na halafu wakanu lana khashi, walikuwa na khushu kubwa. Haya ni katika jumla ya nini, ya sababu ambazo Mwenyezi Mungu ameridhika nao. Na kisa hiki muhimu sana katika sura ya Anbiya, visa mitume kadha. Tumeanza Ibrahim, tukaja nani Musa, tukaja nani Daud na wengineo, Lut, Daud, na baada ya Ibrahim Daud, Lut na Daud, alafu akataja Suleiman, akataja wengineo pia, Ismaila, Idrisa, Dhulkifl, Ayub. Baadaye hapa alafu mwisho katajwa nani? Zakaria. Alafu pia katajwa na Bibi Maryam lati ahsanat farjaha. Sasa hapa ukitizama Mwenyezi Mungu sasa hivi anatoa conclusion yoyote au katika sura ya Anbiya, muhimu sana hii kauli na sehemu nyinginezo ipo, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, jua kwamba wote umma zote hizo ni umma mmoja wote. Wa ana rabbukum, baina alaka baina waja na Mola, wote ni umma mmoja, wanachukua amri kutoka kwangu, niabuduni mimi mmoja, ummatan wahida, wa ana rabbukum, na mimi Mola wenu mliokuumbeni, fa'budun, basi niabuduni nyinyi nyote, kila anaumbwa karne yote, umma wote, zama zote zile, na mitume waliochaguliwa kufahamishwa kwamba nyinyi nyote nimekuumbeni kwa ajili ya ibada, wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, ila wanaabudu. Kwa hivyo ana rabbukum fa'budun, nyote ni umma moja, mmekuja duniani, amri yangu mnitii mimi na mniabudu, na muishi katika njia ya taa.
Na hofu, waraja, na kuomba,